Msimu umetamatika kama tulivyotambua na umewaweza wapinzani wenu kuchukua makombe takriban yote ambayo yana umuhimu, tukizungumzia ngao ya jamii, NBC Premier League pia na Azam Federation Cup. Na msimu huu unaelekea kwenda kuanza. Kabla ya mshike wa ligi kuu NBC Premier League na mashindano yale ya FA, kuna mchezo wa ngao ya jamii ambao utachezwa tarehe 13. Huo mchezo kwako unauzungumziaje?
Mimi nasema kitu kimoja. Mimi naomba usiku na mchana Mungu awabariki hawa Simba warudi salama hapa Tanzania. Naomba usiku na mchana, yani naomba, namwambia Mungu, naomba hawa watu warudi. Tuwaoneshe. Unajua kitu kimoja, kuna kitu kinaitwa dharau. Wanadharau sana. Yaani tumewapiga ngao jamii hawajalizika, tumewapiga FA bado hawajalizika. Wanadharau fulani hivi. Sasa nataka hata 13 tuwanyooshe ili dharau zikatike hizi. Umeelewa? Mimi nataka tuvunje nani aonekane mwanaume wa nchi hii. Unajua kuna watu wengine pia mdomo mdomo, sasa wana nani? Hawana mchezaji wote wa maana, lakini wana mdomo kwa sababu anataka kuonesha nao wapo. Kwa tarehe 13 tutawafundisha adabu. Asiyefunzwa na mamaye atafundishwa na nani? Na ulimwengu. Ulimwengu wa nchi ni Yanga. Hawa Simba tutawachakaza. Yaani tutawachakaza kama vibaka vile. Tutawachakaza kweli kweli, yaani msimu huu. Katika ngao jamii. Mimi naamini kuna vitu vingi ambavyo naamini. Wanaweza siingize timu wapigwe faini, waingize timu wafungwe goli mbili waanze kuchapana. Yaani vitu vile wachague wenyewe. Waingize timu wapigwe goli mbili, wasiingize timu wapigwe faini na TFF au wafungiwe. Wachague wenyewe chenyewe wataamua ni kipi. Wewe beki Nonga Dula Mbabe. Mcheza na yeye. Beki Dula Mbabe. Sisi tuna beki mzee maana mzee baba. Tuna mtu anapale anaitwa mzee pale anaitwa Bakari Nondo Mwamnyeto. Mpaka ligi kuu inaisha. Ana kadi ya njano tai. Umepata? Mpaka ligi kuu inaisha kachukua makombe haya matatu. Ana kadi ya njano tu ya FA peke yake. Lakini akanyuma beki bora. Akapewa Dula Mbabe ambaye katika mechi ya coach kamtia mtu vichwa bwa kadi nyekundu juu ndo akapewa beki bora. Nchi ajabu hiyo. Umeelewa? Ana kadi nyekundu, ana kadi za njano nne ndo akapewa beki bora. Ambaye amemaliza ligi kuu ana kadi ya njano, kachukua ubingwa ligi kuu Tanzania bara, mwenye takoli nyingi, kachukua bingwa FA, kachukua bingwa ngao jamii, ana kadi ya njano kanyuma beki bora kwa sababu tu ni Msambaa wa kule Tanga, sio Mkongo.
Na msimu ulivyoisha na msimu huu unavyoendelea, je, una imani na ubingwa wa NBC na mashindano mengine?
Wenyewe nataka kitu kimoja uelewe. Sisi Yanga katika kikosi cha kwanza hatujatoa mchezaji hata huyu mmoja. Yaani ile first 11 ile unasikia pila Sakopedia, ile pila chips ya Izege, pila umenipata ile? Pila Starehe, pila Nasa ile. Hatujatoa mchezaji hata huyu mmoja. Wote kikosi cha kwanza wapo. Ile pila maana yake linaendelea. Mtani kashasaji mpaka sasa wachezaji 10. Yaani mpaka sasa hivi 10 hajulikani atacheza mfumo gani. Sasa ataenda kuwa bingwa ni nani? Azam alisajili wachezaji 12. Chemistry hawana, wanazurura zurura tu, wameenda Misri kumuona Firauni afu na uwe bingwa. Yaani uende kumuona Firauni uje uwe bingwa katika nchi hii. Nchi ya Mwalimu Nyerere. Yaani uende Firauni kule ukazurure, ukamwone Firauni upate laana, uje kwa ubingwa. Afu Yanga sio bingwa katika nchi. Acha uenda azimu. Yaani Yanga sio bingwa kwa wana nani? Yaani mchezaji wa maana nani? Yaani ambie huyu atawavusha ni nani? Nani Mugalu hata mechi ya kirafiki ana goli? Bo, hata mechi ya kirafiki ana goli. Ndo achukua bingwa. Wana nani? Yaani niambie na wanaseka gani ambao kwa kuwavusha wao? Sisi na Fiston Kalala Mayele sniper. Tuna eti ya Makambo ga ga ga. Tuna Kambole. Anakimbia upepo mzima kwa masala. Yule Kambole ana njaa hatari ya goli. Anatisha njaa kiangazi nyuma.
Kambole
Goli. Oh, ile kama tonge na nyama. Yaani akiona goli kama tonge na nyama muda wote tu anaitamani. Anacheza Kambole nini wewe? Achana naye bwana.
na msimu ujao, msimu huu wa ligi ya mabingwa barani Afrika, wewe kama Yanga una imani kufika hatua gani? Kwa sababu kila mtu akifika pale anakuwa na malengo yake. Kuna wengine wana hatua za makundi, kuna wanaotaka robo finali, nusu finali, pia kuchukua ubingwa. Wewe kama mwananchi, teacher, una imani na timu yako kuifikisha wapi kwa msimu huu?
Mimi of course mimi target yangu katika mashindano ya klabu bingwa ni kufika finali na kuchukua ile kombe. Hiyo target. Robo finali nishashiriki, nusu finali nishasulumiwa na Asante Kotoko mwaka 75. Umepata? Hizo nishacheza sana. Mimi ndoto yangu kuchukua ubingwa, ndio haya malengo yangu mimi katika msimu huu. Haya malengo ya kina Simba kufika robo finali shauri yao. Mimi malengo yangu kuchukua ubingwa. Na nataka nichukue ubingwa wa nchi wa kabingwa. Tuweke historia katika nchi kwa sababu timu ambayo imeweka historia katika nchi ni Yanga. Umepata? Hata Simba anaposhiriki mashindano yake hajawahi kufanya ile consistency. Yaani kama kuingia mara mbili kama hatua makundi mara mbili mfululizo hajawahi kuingia, yani kama 18 19 hamna. Anaingia 18 19 anatolewa 20 anaingia. Hana ile consistency. Lakini Yanga ndio timu ya kwanza katika nchi hii. So nchi hii katika ukanda wa jangwa wa Sahara kuingia mara mbili mfululizo, yani 69 na 70 mara mbili. Umepata? 15 16 imeingia shirikisho mara mbili. Umepata? Lakini Simba hana uwezo huo. Kwa sisi nataka tuweke rekodi yetu sisi.
Kwa ndo timu ya kwanza kuleta ubingwa katika nchi. So robo finali tushacheza sana hizo nusu finali tushacheza sana sisi. Sana, pale tumechoka. Pale tunasikia chefu chefu. Cheza wewe pampu.
Na unamzungumziaje kidogo kwa mwisho mwisho nani Messi mweusi, Messi mweusi?
Mpaka hapa kula. Yule jamaa, mimi nakwambia yule jamaa kama mimi. Inonga usi kamtafuta Inonga. Inonga si unamjua Inonga? Kamtafuta hapa alipindua kama chapati. Yaani jamaa akachukua mpira kama nafinya hivi Inonga chali goli. Kule Benini kule. Kachukua ya kwanza kampiga tobo kampiga. Achana wewe. Hakuna mchezaji kama Messi Mosi. Aziz Ki? Ah, engineer bwana. Engineer mtu. Kaita yule Messi. Simba alikuwa anamtaka, wamemkosa, Piramidi alikuwa anamtaka. Sasa wana pesa. Yanga ameweka bilioni 3 wamemchukua. Simba kwa kama milioni 400 wamemchukua Aziz Ki, wewe uko serious? Weka pesa, weka mzigo.
Na msimu huu kila timu zimejiandaa na msimu huu kwa ajili ya ligi kuu NBC na mashindano mengine. Na kila timu zimeenda kuweka pre-season. Kuna watani wanazungumzia Bigwa, Mwalusembe, sijui wapi na sehemu zingine tofauti. Kambi hatimaye imeenda kudondokea nani hapa Kigamboni. Ile kambi kwako wewe unaona utafanya vizuri kwa ajili ya mashindano ya msimu ujao au msimu huu, sio msimu huu?
Yaani nataka uelewe kitu kimoja. Kama bahati mbaya hujafika San Francisco Marekani au kama hujafika Paris Ufaransa, the beauty city. Nenda Avic Town. Avic Town maana yake ndio sehemu the best katika nchi hii. Kuna swimming pool, kuna viwanja vya angani, kuna viwanja vya chini, kuna apartment zote katika nchi hii. Kama hujafika, mimi video naweza kuonesha hapa za pale Avic Town. Kuna kila kitu. Mimi najiuliza Yanga uende Uturuki ukafanya nini? Unaenda kucheza na Coast uwanja mbovu uende Uturuki. Wewe utakuwa na akili mwenda azimu. Unaenda kucheza na pale na Namungo Ilulu uwanja mbovu vumbi tupu uende Uturuki. Unaenda kucheza pale na nani Mbeya City pale Sokoine uwanja mbovu uende Uturuki. Sisi tumeenda kuchukua uwanja ambao utakuja kucheza mashindano yetu sisi mundani. Ndio maana nikasema hao wengine wanazurura wako serious. Mwaka jana tulienda Morocco Blaza kama unakumbuka. Tumecheza tumeenda wiki moja tukarudi. Tukatolewa pale katika kabingwa. Uongo kweli? Simba kama mwezi mzima, si ndio? Amerudi amepata nini? Kapoteza ngao jamii, kapoteza FA, kapoteza ligi kuu. Kwa unaenda kuzurura tu. Vitu vizuri viko hapa hapo unamalizana hapa hapa. Kwa Simba hata na kucheza Misri, atacheza hapa na Kosi, atacheza hapa na Mungu, atacheza hapa na Mbeya City, atacheza hapa na Prison. Viwanja vibovu. Unaenda kwa kufanya nini? Nimeshakwambia bwana, ameenda kumuona Firauni tu. Ameenda kuzurura wala.
Wao walioelekea Misri wote wameenda kukutana na Firauni.
Ameenda kumuona Firauni kwa sababu Firauni baada ya kupata ile laana Mungu, ile Firauni amekaushwa yuko pale. Yaani kama anataka kwenda kuchukua laana nenda kumwangalia tu Firauni. Kwa ameenda kumwangalia Firauni tu, hawako serious. Timu mpaka sasa hivi hajamaliza usajili, timu inasema yuko serious bwana naye bwana. Mpaka sasa hivi, hebu jiulize, Tanzania inacheza Somalia tarehe 30, si ndio? Wachezaji 6 wa Simba wako hapa. Mnipata? Simba arudi tarehe 4. Uende Misri lazima upite Ethiopia Addis Ababa, si ndio? Unachukua siku mbili. Wachezaji wataka siku mbili. Sio wako serious. Hao nakwambia sasa kikosi cha kwanza wako hapa. Sasa unaenda kufanya chemistry ya nini? Kama wako serious. Ndio nakwambia ameenda kuzurura. Timu ambayo kwa serious wangekaa hapa, wachezaji kama kina Mkude kama jana wamemaliza mechi pale, nani watu wakina Mkude wakina Kibu Denis wamemaliza mechi pale, wangekuwa kama pale kwa Ubuntu pale apishana na nyani, wangefanya mazoezi, wangeendelea tu vizuri. Sio mpaka uenda kuzurura huko na nini, unapoteza nauli, unapoteza nini. Sasa utasikia na COVID-19.
Na katika ile Yanga Day, siku ya mwananchi, itakuwa mwezi unaokuja nadhani kwenye tarehe 6 hivi, kitu kama hicho. Lakini kuna semaji la mabingwa Haji Sunday Manara amekutana na zahma ya kufungiwa miaka 2 na faini ya milioni 20. Na nyie mnaelekea kwenye mshike mshike huo kwa msimu huu ambao mnaenda kutambulisha wachezaji wote ambao mwasajili kwa msimu huu. Inawaathiri vipi kwa kufungiwa kwa mchezaji nani msemaji wenu Haji Sunday Manara?
Nataka nikwambie kitu kimoja. Nataka na nani waandishi wametusaidia. Sisi kwa ujumla tulalamiki kama Haji kufungiwa, si ndio? Tunalalamika adhabu. Yaani kitaalamu hivi, adhabu unampa mtu inamshape, inamtengeneza nini? Tabia, si ndio? Adhabu haumpi mtu kumkomoa. Ukimpa mtu kumkomoa adhabu maana yake haumtengenezi tabia. Umenipata eh? Ndio maana sisi shuleni wanaambia bwana, mwanafunzi akikosea mpige fimbo mbili, si ndio? Pale pale merit ili aweze kujifunza. Lakini hauwezi kwamba mwanafunzi amekosea ukampiga fimbo 100. Kwa hiyo maana yake nini? Hiyo sio tena sio adhabu. Umepata? Hiyo maana yake ni uwaji. Alichofanya TFF ni uwaji. Ndani nikwambie hivi, mpira wa nchi hii umesimama mpaka leo. Watu wanaenda viwanjani, watu wanafuatilia mpira, ni Haji Sunday Manara. Umepata? Jenga picha jana. Jana wameenda washabiki pale tunacheza Somalia na Tanzania. Wameenda mashabiki 10 uwanjani.
Ndondo Cup wamejazana kule mpaka wamekanyagana. Kwa sababu gani? Kwa sababu Haji Manara ni influencer, ni msemaji, yani ni mhamasishaji wa national team. Haji Manara jana hajapost kuna Instagram yake wala kuzungumza. Kwa maana yake inaenda kuasili mpira wa nchi hii. Umeelewa? Kuna wengine wanaweza kusema wakina Makata, wakina Dauda wamefungiwa. Nataka nikwambie kitu kimoja nataka uelewe. Msiba ambao wa Mwalimu Nyerere, msiba wa Hayati Magufuli, msiba wa Kanumba, watu waliuana mpaka kufa kwa sababu walikuwa ni watu wakubwa. Nikifa mimi, wanaweza watu 10 wasifike. Kwa maana yake wanataka muadhibu mtu kulingana na hadhi yake. Yaani Haji Manara hadhi yake ni kubwa mno. Hawezi kuwafananisha na hao. Ni kama tu msiba. Yaani mimi nikifa watakuja watu 10. Magufuli watu wameuana pale. Sio kina watu wameuana kwa sababu hadhi yake ni kubwa. Haji Manara unapomgusa maana yake ni kipenzi cha Watanzania. Ni nembo ya nchi hii. Haji Manara leo amehamasisha mashindano yote hapa. Kameruni na Burundi wanacheza hapa. Influencer mkubwa ni Haji Manara. Haji Manara leo ametoa wana Simba kwa wanapenda kwenda uwanjani. Haji Manara ndio anajaza pale. Wana Yanga kutaka kwenda uwanjani, tunajaza na Haji Manara. Lakini mnamwadhibu kwa ajili tu ya watu wawili kutofautiana, si ndio? Inawezekana amekosa kweli, ni binadamu kwa sababu sio Mungu. Lakini adhabu apewa amestahili. Hebu niambie ni kifungu gani cha sheria za TFF ambayo anasema afungwe miaka 2 na faini milioni 20? Hakuna. Kwa hiyo maana yake ni kukomoa. Na hiyo kwa sababu gani? Nakwambia kitu kimoja. Hiyo ni kitu kimoja tu. Wale wamefanya maksudi, sio bahati mbaya. Wamejua kuna wiki ya wananchi. Ni nani anasema Saido? Hakuna. Mwanipata? Ni nani atasema huyu Nyunju Aziz Ki kutoka Hispania, mguu wa kushoto sababu mguu wa kulia sababu? Ni Haji Sunday Manara. Kwa hiyo amefanya kimkakati kufifisha wiki ya mwananchi. Na mimi nataka niwaambie, sikukuu ziko mbili, ukiacha sikukuu ya uhuru wa nchi tarehe 12 Januari, si ndio? Mwaka 61. Sikukuu nyingine ni tarehe 6 mwezi wa 8. Kwa tarehe 6 mwezi wa 8 maana yake ni wiki ya wananchi. Kwa mwananchi yoyote nenda uwanjani. Yaani hata kama una hela nenda uwanjani, utakutana kule kule. Wengine huko mtaani mjikusanye huku, kuna maskini makubwa atawekwa huku mtaani. Pale shamba la bibi atachukua maskini makubwa na barabarani utaona wiki ya wananchi inavyokuwa ni nini, si ndio? Hiyo ndio wiki yetu sisi wananchi. Tarehe 8 mwezi wa 8 ni sikukuu ya wakulima. Na serikali ameshatoa tangazo. Tarehe 8 mwezi wa 8 wote mashambani tukalime. Sasa watu waonekane uwanja wa Taifa waone.